Naibu wa Rais William Ruto amewataka vigogo wa muungano wa NASA kutatua changamoto zao bila kumhusisha Rais Uhuru Kenyatta. Haya yanajiri kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi akisisitiza kuwa muungano wa NASA hauna mshiko tena, huku kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akipuuzilia mbali umuhimu wa kuungana. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mengi zaidi.
Naibu wa Rais William Ruto alihudhuria maombi katika makanisa ya New Breed City Chapel na African Holy Ghost Christian Church Huruma, kaunti ya Nairobi. Na hapa akachukua fursa hiyo kuwakemea viongozi wa NASA kwa kile alichodai kama kumsumbua rais na masaibu yao.
Sasa haiwezekani kwamba kwa miaka 4 watu wawili, watu watano, sita wanamsumbua rais ati tubadilishe katiba kwa sababu ya tamaa yao ya kutafuta vyeo.
Vigogo wa NASA wamekuwa wakilumbana kuhusu anayestahili kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, huku wengine wakishinikiza mabadiliko ya katiba.
Na hawaelewani, kila mtu ako na tamaa, huyu ako na tamaa, huyu mwingine anasema sijui ako na risasi ngapi, ule mwingine anasema hawezi kufanya kazi na huyu mwingine. Sasa wanamsumbua rais badala ya rais kufanyia kazi wa Kenya. Sasa rais amekuwa ati anashughulikia watu watano hapo kujaribu kuwapanga.
Na kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus Teaching Ministry katika eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ameendelea kupigia mvungu azma yake ya kuwa rais mwaka 2022.
Wakenya wachague viongozi ambao wanawataka kwa njia ya heshima.
Aidha, wandani wa Musalia wanaounga mkono azma yake ya rais wamesema hawana imani ya kufufuliwa kwa muungano wa NASA.
Na mkanasa, na NASA yenyewe imenaswa, na waliyekuwa kapteni mkuu akanaswa. Don't look back to that moribund thing called NASA.
If we want a neutral person to bring Kenya together, all Kenyans together, that neutral person is Musalia.
Kwa upande wake, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alipuuzilia mbali madai kuwa hawatafaulu wasipoungana kisiasa na wendani wake wa NASA ambao sasa wanaonekana kugeuka kuwa wahasimu.
Our friends are afraid. Anasema tusipoungana we shall perish. That is negative energy.
Kalonzo alikuwa katika kanisa la Cathedral of Praise Imara Daima jijini Nairobi. Gabriel Kudaka, NTV.